Kutokana na kuwepo kwa matumizi yasiyo sahihi ya vipodozi kwa wananchi, Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA imeona ipo haja ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali ili kuwa mabalozi wazuri kwa wenzao, ambapo wameanzia katika skuli ya Dr. Ali Mohamed Shein. Akizungumza na Riyadh TV Online, afisa uhusiano wa mamlaka hiyo Zuena Ngwali Makame amesema wameona kuna umuhimu mkubwa kwa wanafunzi hao kupata elimu juu ya usalama wa chakula, dawa na vipodozi ili kuweza kunusuru afya zao.
Kuna mikakati mingi ambayo ZFDA imeipanga, na mikakati hii tunatarajia itawafikia wafanyabiashara, wauzaji na wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha bidhaa zinazoingia nchini zinakuwa salama na zinakuwa bora kwa matumizi ya binadamu. ZFDA tumeamua kutoa elimu katika jamii na katika maskuli mbalimbali ambapo tunawafikia, na wito wangu zaidi wanafunzi wayachukue yale ambayo ZFDA imewafikia, na jamii kwa ujumla ifahamu matumizi bora ya chakula, dawa na vipodozi.
Mapema akitoa mada juu ya usalama wa chakula, afisa usajili wa bidhaa za vyakula Wardat Mwinyi Pembe amewataka wanafunzi kuwa makini katika vyakula wanavyokula na kuzingatia usalama ili kuepukana na maradhi, kwani usalama wa chakula ni jukumu la kila mmoja.
Ni aflatoxin wanaota kwenye vyakula. Mshai kuona boflo limefanyika kama weusi fulani? Ile ni kuvu. Kwa hiyo hiyo kuvu baadaye inaweza ikazalisha sumu, ikawa ni sumu kuvu ikaja kuathiri weye, ukapata maradhi aidha ya muda mfupi au ya muda mrefu. Na maradhi ya muda mrefu kama kansa, mkawaambie kina mama nyumbani kuna sumu kwenye vyakula ambayo inaweza ikaota. Mfano mzuri mahindi. Mahindi yanaota sumu kuvu, na ushaona yanaota kuvu, kuvu inapelekea sumu kuvu. Mwanadamu akila atapata nini? Maradhi. Na uko ulimwenguni kwenye watu 10 basi mmoja tayari ameathirika na nini? Maradhi yatokanayo na chakula. Kwa hiyo hii ni very sensitive issue, sio ya maskhara. Msichukulie kirahisi rahisi, sawa? Na maradhi hayo yanayotokana na chakula ni mengi sana. Mengine yanatibika, mengine hayatibiki. Mtu anapoteza maisha. Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwenye mambo yetu ya preparation ya chakula, kwenye kuhifadhi. Hata wewe nyumbani unavyohifadhi vyakula vyako, uhifadhi katika temperature nzuri kabisa. Kwa hiyo mnawaambia kina mama nyumbani, mama, hifadhi vyakula sehemu nzuri, temperature iliyokuwa ya kawaida, kusiwe kuna joto kali, kusiwe kuna unyevu utasababishia wadudu kuota kwenye vyakula. Sawa?
Kwa upande wake, mkufunzi Salum Hamad Kasim ambaye ni mkuu wa kitengo cha vipodozi na dawa, akitoa mada kuhusiana na matumizi sahihi ya vipodozi, amesema watu wengi hutumia vipodozi kiholela na hupelekea kupata matatizo, hivyo kabla ya kutumia kipodozi chochote lazima kuuliza na kujua madhara yake ili kuepusha athari za ngozi zinazoweza kujitokeza.
Vile vile kuna mikorogo ambayo siku hizi inatengenezwa, inatiwa jiki, inatiwa aro, wengine wanaeka, alafu unauziwa wewe utumie, mtoto mdogo. Kwa jamani, muache kutumia hivyo vitu msipovijua. Ukiwa na tatizo la ngozi, usimfuate shoga yako, mfuate daktari. Shoga yako atakwambia mimi nilitumia hili nifaa, na wewe ukitumia inaweza kukuathiri. Usitumie kabisa. Vile vile kuna sasa hivi kuna vipodozi hadi vingine vya kwa ajili ya kuongeza sehemu za siri. Msije mkachukua kabisa, vifai maana hivyo vipo. Wewe ukifika huwezi kuuziwa kwa sababu mtoto mdogo, lakini unaweza ukatumwa ukanunue. Kwa hiyo msije mkajaribu kununua. Kwa hiyo vipodozi viko vingi, na kuna nyingine hii hapa imezoeleka hii hapa. Mnajua hii? Mnajua hii nayo pia ni dawa, si kipodozi. Hii hapa. Kwa hiyo kiujumla tumekuja kutoa elimu, lakini elimu ifikishe majumbani inahusu vyakula, dawa na vipodozi. Na yeyote ambaye atakuwa amepata athari ya vitu hivyo hapo, asisite kufika ofisini kutoa maelezo na tujue kitu gani mfano kipodozi ametumia.
Tupate kuzidi kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu hivi vinaingia nchini kwetu kwa njia za magendo. Sisi hatuviruhusu yani. Vinaingia kwa njia za magendo, na vikiingia njia za magendo vinauzwa. Tukipita kukagua kuviondoa madukani, inakuwa jamii inalalamika, yani kwa nini mzigo wake umechukuliwa? Kwa hiyo lazima tufikishe elimu kwa jamii kama hivi vitu havifai, na tunapokwenda kuviondoa basi wasilalamike, kwa sababu lengo ni kutengeneza jamii ambayo itakuwa ipo salama kutokana na vipodozi ambavyo havifai.
Nao wanafunzi waliopatiwa elimu hiyo wameshukuru mamlaka hiyo, kwani wamejifunza mengi ambayo hapo awali walikuwa hawayajui.
Katika usalama wa chakula nilikuwa najua kama usalama wa chakula vingine vitakuwa na matatizo, lakini sitaweza kuvijua kama hichi kina matatizo. Lakini kwa wao wamekuja kutufafanulia jinsi ya kukijua kile chakula kama kina matatizo kinakuwa hivi au tukipeleke maabara kikachunguzwe.
Mie kabla kwa hawa maajenti hawajaja hapa, mimi nilikuwa sina elimu yoyote, bali namshukuru Mungu hivi leo alipokuja ndio nimejua ni vitu gani vinapaswa vitumiwe, vitu gani vinapaswa vitumiwe.
Tayari.
Mimi nitakuwa kama balozi kwa wengine, kwa sababu mie elimu sitoiacha hapa. Nikienda mitaani huko nitawaita wenzangu na tutashauriana kuieneza hii elimu.
Una ushauri gani?
Ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu, hii elimu kuweza kuitumia vizuri, kwa sababu hii elimu isiishie hapa hapa skuli. Hii elimu kuisambaza katika mitaani kwetu na mji wetu, ili kujua madhara na faida, madhara na hasara za kutumia madawa.
Wazingatie mambo aliyoambiwa na wasitumie hivyo vifaa alivyoambiwa. Kwanza nitamuelimisha huyo anauza hivyo vifaa, na kama hatonisikia akaniona mjinga, basi nitakuja kwa sehemu niliyoambiwa niende.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT mkwaju 2018 mkwaju 2 mkwaju 00055 mkwaju 2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.